Bwana, leo Mbeya City bila bila.
Ya leo Mbeya City bwana wamemkazia mtani wangu Yanga. Yeah. Watoto wamenifurahisha sana, wamecheza vizuri sana sana sana, japo kulikuwa na shida sana kwenye umaliziaji, ni kama hawakuwa serious, lakini sio kwamba serious, ni kwamba golikipa ni mzuri. Tiara ni golikipa mwenye uzoefu mkubwa, anajua huyu mtu anapokuja nifanyeje. Kuna namna uliona kabisa alimbana alimbana alimbana, kamtisha tisha mpaka dogo kamfikia, kakosa goli.
Kwa umefurahi sana leo.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu ile anguko la Yanga, unajua, ngoja nikwambie, hizi timu bwana hauwezi kuongoza zaidi ya miaka 4. Huu ndio mwisho wa Yanga sasa hivi, kwa sababu kinachofuata sasa hivi yule kocha sijui kama atamaliza siku ya kesho. Yaani mimi nachosubiria ni thank you kwa Yanga. Acha nile.
Kwa leo wanaweza katoa thank you.
Yaani mimi kama wasipotoa basi hawana akili, kwa sababu fikiria una Mbeya City anakubana vile. Watoto wadogo sana kwenye ligi, angalau kwa nafasi ya ngapi? Anakubana vile. Alafu inakuja ligi ya klabu bingwa. Aliyecheza naye sio yule alimtoa kwa goli 5. Sasa hivi tunapanda juu. Kwa hiyo mimi namshauri tu mtani wangu mapema sana, naomba jiandae kwa sababu asilitie tena taifa aibu kwenye klabu bingwa kaishia tena hatua makundi. Kwa kweli hatutaki hivyo. Nataka tuendelee kushinda timu za Tanzania kama unavyoona. Singida amejitahidi, Azam tumevuka, Simba japo kwa kusuasua kidogo lakini tumevuka. Kikubwa ilikuwa ni kuvuka, sio magoli mengi kule, hamna magoli, haihesabiwi magoli, yani hayana faida, ni kwamba sogea. Kwa mimi namuomba mtani wangu Yanga, kwa sababu bado mimi sitaki alitie taifa langu aibu, basi naomba tu aachane na kocha mapema sana, atoe thank you mapema ili ajiandae. Sasa tunaingia kwenye makundi, tunakutana na timu ambazo hazikufuzu kiujanja ujanja. Kwa hiyo mimi naomba awe amejipanga.
Lakini uwanja ule wa Sokoine umeona picha yake mbovu ile.
Kwani ndio leo uwanja mbovu ni leo? Si tunazijua uwanja nani yetu tunajua, viwanja vyetu tunavijua. Onyesha ukubwa tu uwezo. Unajua shida ni nini? Shida ambayo mimi nimeiona ni kwamba Yanga bado nafasi pale katikati namba 8 bado. Pengo la Aucho bado linatosha. Unaona kabisa mpira unakwaya pale katikati yani. Alafu hata kwenye forward bado. Bado.
Boyeli sio forward mzuri wa Yanga.
Bado hawezi kukidhi. Huwezi kumfanisha na mtu kama alivyokuwa Mayele, huwezi kumfanisha na mtu kama Soa. Bado tuna Soa, tunamsema Soa kwa sababu sio kwamba kwa sababu mimi ni Simba, lakini ni forward ambaye kisimama pale mbele unaona kabisa analeta tofauti kwamba ni forward, lakini bado.
Kwa Soa na Boyeli unaondoka na nani?
Mimi naondoka na Soa, wewe kaka, wewe mwenyewe unaonaje Soa?
Yule mchezaji wa Engineer.
Mchezaji wa Engineer sasa hivi ndo anaupiga Msimbazi sasa pale. Yes.
Kwa hiyo Yanga hawana kocha, yani kocha wao sio mzuri.
Shida kubwa ya Yanga ni kocha. Kocha kikosi kipo lakini bado kuna mapungufu pia.
Ila kikosi wanacho.
Kuna wachezaji ambao wameachwa kimakosa. Kuna mwachaji mtu kama Aucho, alafu na Aziz Ki yupo at the same time. Unategemea nini? Kwa hiyo wachezaji huwezi kuacha key player kama Aziz Ki, Aucho ambaye huwa anatuliza mpira katikati. Yanga leo kama kuna kitu ambacho nimekigundua, Yanga hawana utulivu kabisa. Yaani mipira haitulii yangu. Yaani zile sigusa nini achia twende kwao. Leo ilikuwa haipo, ilikuwa ni kama butua butua tu. Kidogo Mbeya City wameshawanyang'anya mpira. Kidogo tena Mbeya City wametengeneza nafasi nyingi kuliko hata Yanga.
Lakini Yanga hawakuwa na bahati, nafasi kibao.
Mpira sio bahati, mpira sio bahati, mpira ni unatakiwa uoneshe uwezo. Cheza mpira alafu si tulisema jamani Pacome ni key player, sijui ni changes, sijui nini, ni mchezaji ambaye hata timu imekamatwa vipi, mbona hatujaona? Kwa hiyo bwana mtani mwambie tu ajiandae. Ile timu yani timu imecheza ovyo. Timu imecheza ovyo vibaya mno.
Kwa ubingwa wenu sasa msimu huu.
Cheza ovyo. Yes. Yes, mapema sana. Ngoja sasa uone ile kitakachofanyika sasa leo. Tutatangaza kocha soon as possible. Sisi wakati tunatangaza bila shaka mtani huko anatoa thank you. Alafu sisi kesho tunakiwasha. Wewe unafikiri nini kinakuja kwa sisi mashabiki au kwenye mauongozi yetu nini? Kuanguka kwa mtani sisi tunaenda
Kesho mna tawi lenu na Mungu.
mapema sana. Wale ndugu zetu wanaona shida.
Wale ndugu.
Lakini issue sio undugu. Issue ni kwamba unaongelea mchezaji kama Morris anakuachaje sasa? Maana sasa hivi yule mtoto ndo tunatamba naye. Yule ndo mchezaji wetu sasa ambaye yani sisi tunamuona kama nani mchezaji wetu aliondoka yule?
Miquissone.
Miquissone. Yani yule ndo Miquissone wetu mpya. Alafu Kweli kuna namna ambacho unamweka mtu kama Nabi Kamara pia kuwekwa benchi, mimi sikupenda. Kuna wachezaji forward kama Mwalimu, kuna nafasi, kuna ile anatakiwa siku alivyotoka nani, alivyotoka Soa, mimi sikupenda wewe Mkwala, anatakiwa ingie Mwalimu. Mwalimu kidogo pale mbele anakuwa analeta uhai, sawa, sio mbaya, lakini asiwekwe benchi sana, wanakuwa wanamtuliza sasa. Kwa hiyo tuna kesho lazima mtu akae. Soa lazima tupe kesho hizi mbili, yaani namtabiria Soa mbili.
Kwa kesho mnamshusha Yanga kwenye msimamo wa ligi.
Tunamshusha yeye, na tukimshusha sijui kama atarudi. Kurudi kwake labda abadilishe kocha. Unajua mimi ninachokiona pia Yanga kwamba wachezaji kule ni wakubwa kuliko kocha. Kocha unaona kuna muda kabisa anapiga piga tu kelele, lakini hauoni anamuelekeza nani, sio anamuelekeza nani. Wewe kwa mfano yule atamwambia nini nani? Kidogo hebu.
Engineer.
Wewe ile simu ulipokea?